Majina anaitwa Ranto Daniel Muhichi, ni mwanasheria pia ni wakili. Nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, tawi la Arusha. Siku ya leo tumetembelea shule ya Muungano Sekondari iliyoko mkoa wa Arusha, na tumekuja kwa lengo la kujua faida za tangu tumeanzisha klabu ya haki ya ardhi katika shule hii, pia na changamoto gani wanafunzi wanakutana nazo, na pia mapendekezo yao wanapendekeza vitu gani. Na katika faida, kwa siku ya leo tumekutana na wanafunzi wa form 1 na form 3 ambao wako shuleni, na katika faida wameeleza kwamba wameweza kuelewa nini maana ya ardhi na jinsi ya umilikiji wa ardhi, na pia hawakujua kama mwanamke anayo haki ya kumiliki ardhi. Lakini pia kutokana na hiyo elimu walioipata imewasaidia, wameweza kuwafundisha wazazi wao na ndugu na marafiki, na wengine hata wameweza kusaidika na chama cha TAWLA na kuweza kusaidiwa kesi zao mahakamani. Lakini kwa upande wa changamoto wanazokutana nazo, wanasema kwamba elimu bado inahitajika kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu watu wengi bado hawajajua maana ya ardhi na jinsi ya kumiliki, au unaponyang'anywa ardhi yako upelekwe sehemu gani. Lakini changamoto nyingine wanayokutana nayo ni kwamba wanapoenda kutoa ushauri kwa wazazi, wanakuwa bado hawaaminiki sana, kwamba wazazi wanaona kwamba hawa labda wanahisi tu, lakini hawana uelewa zaidi kuhusiana na mambo ya ardhi. Lakini changamoto nyingine wanayokutana nayo ni kwamba wanahitaji watambulike rasmi, wawe na badge, au baada ya kuhitimu mafunzo haya au klabu hizi wanapomaliza muda wao waweze kupata vyeti ili viweze kuwajazia CV nzuri katika maisha yao. Lakini pia wanahitaji waweze kupata muunganiko na mashule mengine ili waweze kufanya kama debate na kuona wenzao wanaelewa nini kuhusiana na ardhi, na wenyewe waweze kutoa kitu chao au mapendekezo yao wanayoyaona kuhusiana na masuala ya ardhi. Lakini katika mapendekezo wamependekeza kwamba elimu itolewe zaidi kwa jamii, lakini pia na wenyewe wapate fursa ya kuonana na wanasheria au mawakili mara kwa mara ili waweze kuuliza maswali wanapokutana nayo, au waweze pia kusaidia jamii kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ardhi. Lakini pia tumeona kwamba wana mapendekezo mazuri kwamba clubs zisiishie hapa, kuwe na media, mambo ya media, kwamba waonekane kwenye media na warushe vipindi mbalimbali ili hata sio tu watu wa Arusha waweze ku benefit na hii program, pia na watu wa mikoa mingine na Tanzania nzima kwa ujumla.
Ina
Jina naitwa Jumanne Peter Mkilindi, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Muungano Usa River, ni mwenyekiti wa chama cha TAWLA kwa upande wa shule ya Muungano Sekondari. Klabu hii ya TAWLA ina faida nyingi katika jamii, kwani watu hupata elimu inayowasaidia katika kutatua matatizo kwa wanawake na watoto yanayohusiana na masuala ya umilikiji wa ardhi. Hivyo nashauri pawepo na sekta nyingine au idara nyingine nazo ziige mfano wa TAWLA ili haki za wanawake pamoja na watoto zizingatiwe katika umilikiji wa ardhi.
Vipi kwenye ufundishaji, labda unashauri nini kwa upande wa serikali kuwa na elimu ambayo inaweza ikasaidia kufundisha wanafunzi waweze kufahamu haki za wanawake, ili mnavyokuwa mnakuwa mnazifahamu na mnazidi kuziendeleza hata kwenye ukubwa wenu?
Kwa mimi ningeshauri serikali iandae walimu maalum ambao watakuwa wanakuja kuwa na sisi wakati wa zile clubs, kwa maana muda mrefu tunakuwa tunajifunza wenyewe kulingana na mwongozo tuliopewa.
Kwa majina naitwa Saidi Samson, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Muungano Secondary School. Kwanza nimeanza kujifunza TAWLA. Kwanza nimeanza kujifunza TAWLA, nimepata faida nyingi. Ya kwanza, nimejifunza kuwa sio kwa wanaume tu ndo wanaweza kumiliki ardhi, bali hata wanawake wanaweza kumiliki.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Catherine Macha wa Muungano Usa River. Ni mwalimu ambaye ndo nasimamia klabu hii ya haki za ardhi katika shule hii, ambayo klabu hii ina watoto takribani 50 ambao wamejiunga katika klabu hii na wanapata mafunzo yanayoelezea nini maana ya haki ya ardhi na vilevile msaada wanaoipata kutokana na kupata elimu hii katika jamii. Ya changamoto unazozipata kutokana na elimu hii, kwanza kabisa kuna Elimu hii imekuwa kama haipo sana katika jamii. Jamii hawajapata hii elimu vya kutosha, hivyo ninapendekeza kwamba kuwepo na elimu zaidi katika jamii ambayo ndio walengwa haswa kwenye mambo haya ya ardhi. Jamii waelimishwe zaidi kupitia media mbalimbali kama redio, television, vipeperushi viwepo ambapo watu wanaweza wakapata wakajifunza, wakajua kwamba jinsi gani wanaweza kusaidika kupitia hawa TAWLA kupata haki zao za elimu. Hayo ni mapendekezo yangu ambayo nayaona kutokana na uwepo wa hawa TAWLA ambao wanawasaidia watu kutokana na mambo haya ya haki ya ardhi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.